Na kusalimu kwa mara nyingine katika jina la Bwana Yesu. Hili jina, jina lenye nguvu na mamlaka, ni ushindi wetu, ni wokovu wetu. Jina la Bwana Yesu ni amana, uwezo ambao ametupa tuweze kuishi kwalo. Wakati alipopaa akasema, kwa neno au kwa tendo, tendeni au fanyeni katika jina la Yesu, ili kwamba kwa kila jambo tunaloomba, tunaloamua, tunakokwenda, tunakotokea, iwe ni kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Chochote unachoomba, chochote unachofanya katika jina la Yesu inalingana na jinsi mwenyewe alivyosema kwamba linamwakilisha, linabeba mamlaka, linatenda kulingana na jinsi alivyoagiza. Haleluya. Hujambo na kusalimu katika jina hilo, jina takatifu. Naitwa Zawadi Machibya, kwa mara nyingine na kukaribisha katika tafakari ya neno la Mungu. Neno la Mungu kwa kweli ni nguzo. Neno la Mungu ni msaada. Neno la Mungu ni tumaini. Ni msaada, ni tumaini, ni kimbilio la milele. Neno la Mungu halivunjiki wala neno la Mungu halipiti. Bwana Yesu alisema mambo yote ya dunia yatapita, kila kitu kitapita, lakini neno lake halitapita. Haleluya. Na Mungu amesema katika maandiko kwamba anapolituma neno lake linakwenda kufanya ile kazi ambayo amelituma na halimrejei yeye bure. Ni kama mvua ikishuka chini kwenye ardhi, inanyeshea ardhi vyema na inaotesha mazao na kila aina ya uoto, kwa sababu hairudi tena huko ilikotoka, bali inatenda ile kazi ambayo imetumwa kufanya. Haleluya. Ni tafakari kama nilivyosema, inapatikana kwenye Rhapsodi ya Uhakika, na huu ni mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu tumeuingia kwa ushindi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ni mwezi ambao kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu ni mwezi wa kumlingana Mungu katika neno lake. Natafuta Kiswahili kizuri hapa, the month of focus. Focus, kumlingana Mungu kwa neno lake. Like kujielekeza kwa dhamiri na kwa dhati ya moyo katika mambo ya Mungu, sasa neno la Mungu. Kwa sababu bila kuangalia kushoto, bila kuangalia kulia, unakaza macho kuliangalia neno la Mungu bila kujali nini kinatokea. Na mara nyingi Mungu anapotupa neno, kimsingi anatuandaa, kwa sababu unapolisikia neno la Mungu kwa kweli, baadaye tu utakuja kupimwa kama unalitumia ile neno au vipi. Na mara nyingi hutokea kwamba watu pengine wakasahau wamejifunza nini, wakasahau wamesikia nini, lakini Biblia imetuambia kwamba tuwe wasikiaji, tusiwe wasikiaji wa neno tu, bali tuwe watendaji. Hali zinatokea, changamoto zinatokea, lakini ni kwa kiasi gani unaweza kuzihimili? Hapo ndipo pa msingi. Unaweza kuhimili kwa kiasi gani? Bwana Yesu alituambia kwamba nyumba iliyojengwa kwenye mwamba, hata zikija pepo, zikija, zikivuma, alafu na kila aina ya mitikisiko, ile nyumba inakuwa imebaki pale. Ni sawa na mtu ambaye sasa ameyasikia maneno ya Mungu na kuyawekea msingi na kuyasimamia na kuyawekea mkazo. Yale maneno ya Mungu yanakuwa ndio ngao. Daudi alisema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Na Roho Mtakatifu ndio kiongozi katika maisha haya. Libarikiwe jina la Bwana Yesu. Sasa leo tunajua kwamba tafakari zinatayarishwa na Mchingaji Chris. Ujumbe wetu leo unasema Mungu anaangalia wakati wote. Mungu anaangalia wakati wote. Baba, tunakushukuru. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Tunakushukuru kwa sababu Mungu wetu uko hai. Tunakushukuru kwa sababu neno lako liko hai. Lina uwezo wa kubadilisha, lina uwezo wa kujenga, lina uwezo wa kuinua, lina uwezo wa kutengeneza. Haleluya. Lina uwezo wa kutia nguvu mahali ambapo pana udhaifu, lina uwezo wa kuponya mahali ambako kuna maumivu, lina uwezo wa kuleta furaha, kwa sababu wewe Mungu wetu ni Mungu wa amani, ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa furaha, kulingana na tunda la Roho Mtakatifu. Hivyo Bwana, tunakushukuru kwa kila mmoja aliyepata na anayepata fursa ya kusikiliza hizi tafakari za neno lako, na asante kwa sababu kwa neema yako unawaongoza waweze kuzisikiliza hizi tafakari za neno la Mungu na kuweza kujengwa katika imani na kuweza kuingizwa katika ufalme wa Mungu, ufalme wa milele. Haleluya. Asante Bwana kwa sababu Roho wako yuko kutufundisha, Kutuelekeza, kutujenga na kututia moyo, hata kutupa maarifa basi, kwa sababu neno lako ni hekima. Kristo Yesu amefanyika hekima kwetu, na hivyo tunashinda licha ya changamoto zinazojitokeza, kwa sababu Kristo Yesu Mwokozi wetu uliushinda ulimwengu, umeshinda kaburi, umeshinda kifo, na umesema kwenye neno lako kwamba u pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Asante Bwana. Hivyo tunawaombea wote ambao wanapata fursa kusikiliza neno hili kulingana na uongozi wako, wapate kubarikiwa na kujengwa na kuwa imara katika imani katika Kristo Yesu. Tumeomba na kushukuru, amina. Haya, baada ya kulikiri jina la Bwana na uwepo wake katika kutufundisha kupitia Roho Mtakatifu, basi hapa ujumbe wetu Mungu anaangalia wakati wote. Neno la msingi liko kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 6 ile mstari wa 7. Hapa Biblia inatuambia msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wagalatia 6 mstari wa 7. Sasa katika ufafanuzi, mtu wa Mungu hapa anatuambia unapojifunza maandiko kwa makini, utaona mfano wa kushangaza kwa baadhi ya watu waliopoteza nafasi zao mbele ya Mungu na sababu zilizofanya hali hiyo iwatokee na kuwa kama ilivyokuwa. Mchukue Kaini, mzaliwa wa kwanza wa Adamu kama mfano. Alikuwa na chuki moyoni mwake dhidi ya ndugu yake Habili. Biblia inatuambia kwamba kazi za Habili zilikuwa za haki, lakini za Kaini hazikuwa za haki. Badala ya kujirekebisha, Kaini aliruhusu chuki immeze, naye akamuua ndugu yake. Alipoteza nafasi yake kwa sababu ya uovu moyoni mwake. Pia mfikirie Esau. Kwa mlo mmoja tu aliuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Biblia inamtaja Esau kama mtu aliyedharau, asiyethamini mambo matakatifu, asiyethamini mambo ya kiroho, asiyemcha Mungu. Kwa sababu mambo ya kiroho hayakuwa na maana kwake. Aliichukulia haki ya mzaliwa wa kwanza kijuujuu tu. Kwake yeye haikuwa ya muhimu au ya heshima kiasi cha kuishushia hadhi. Haikuwa halisi kwake. Kwa hiyo akadhani inaweza kutupiliwa mbali kwa mbadala wa chakula. Lakini Mungu anaangalia moyo. Aliona kwamba Esau hakuwa anathamini mambo ya Mungu. Hakudharau mambo ya Mungu kwa sababu aliuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza, bali aliuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu alikuwa na dharau ya mambo ya Mungu au mambo matakatifu. Hapa nitarejea tena hii aya hii. Mtu wa Mungu hapa anatuambia, Biblia inamtaja Esau kama mtu aliyedharau, mtu asiyekuwa anathamini mambo matakatifu, asiyethamini mambo ya kiroho, asiyemcha Mungu. Kwa sababu ya mambo ya kiroho, kwa sababu mambo ya kiroho kwake hayakuwa na maana, aliichukulia haki ya mzaliwa wa kwanza kijuujuu tu. Kwake yeye haikuwa ya muhimu au ya heshima kiasi cha kuishusha hadhi, haikuwa halisi kwake. Kwa hiyo akadhani inaweza kutupiliwa mbali kwa sababu kwa mbadala wa chakula. Lakini Mungu anaangalia moyo. Aliona kwamba Esau hakuwa anathamini mambo ya Mungu. Hakudharau mambo ya Mungu kwa sababu aliuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza, bali aliuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu alikuwa na dharau ya mambo ya Mungu au mambo matakatifu. Baadaye wakati wa kupokea baraka ambayo ilifungamana na mambo ya mzaliwa, na haki ya mzaliwa wa kwanza, alipoteza nafasi hiyo licha ya kuitafuta kwa machozi. Ukisoma ile Waebrania 12 mstari wa 16 hadi wa 17. Funzo hapa liko wazi sana. Unaweza kuwadanganya wanadamu, lakini huwezi kumdanganya Mungu. Yeye hupima nia ya moyo. Uweke sawa moyo wako, kwa sababu baraka yako Kupandishwa kwako cheo na nafasi yako katika mpango wa Mungu imeungamanishwa na jinsi unavyoheshimu au kuitakasa kweli kiroho au kweli rohoni mwako. Usibadilishe au usiuze urithi wako wa kiungu kwa sababu ya mambo ya kidunia. Haleluya. Maombi. Mpendwa Baba wa mbinguni, asante kwa kunipa uelewa kupitia neno lako. Moyo wangu umepangiliwa sawasawa katika kuthamini mambo ya kiroho na kutembea kwa unyofu katika kukuheshimu wewe na neno lako, nikijua kwamba urithi wangu katika Kristo ni wa thamani na wa milele. Moyo wangu umetulia kwako na katika thawabu ya milele ya matendo yangu ya haki, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Haleluya. Basi masomo zaidi katika tafakari yetu leo tunayapata kutoka kitabu cha Warumi ile sura ya 9 mstari wa 13. Mstari huu unatuambia, kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7, pia Biblia hapa inatuambia, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Waebrania 12 mstari wa 16 na 17, hapa Biblia inasema, asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau, aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa aliitafuta sana kwa machozi. Haleluya. Hii ndio tafakari yetu leo kulingana na Mchungaji Chris jinsi alivyotushirikisha kwa njia ya maandishi. Kumbuka hii ni Sauti ya Rhapsodi. Sauti ya Rhapsodi inakusomea Rhapsodi. Ni kipindi ambacho kinakusomea Rhapsodi. Na pia unasikia Rhapsodi ambayo imetafsiriwa kutoka kwenye Kiingereza. Kwa hiyo hii Sauti ya Rhapsodi inakuletea tafakari hiyo kwa Kiswahili. Haleluya. Na ni maalum. Hii ni maalum kupitia Mtawala Radio. Mtawala Radio, radio ya mtandaoni. Inasikika saa zote, lakini kipindi hiki kinakujia saa 12:30 asubuhi hadi saa 1 asubuhi. Na tuendelee sasa, tuiangalie tafakari katika mazingira yetu. Kama nilivyokuambia awali kwamba hizi tafakari za Mchungaji Chris zinatafsiriwa kwa lugha mbalimbali duniani na zinasomwa kote duniani na zimekuwa chanzo cha baraka kubwa sana kwa watu wa Mungu. Ukimsikiza Mchungaji Chris atakueleza kwamba zamani wakati wa Matendo ya Mitume, watumishi wa Mungu wale kina Paulo, kina Petro walikuwa wanapita, vivuli vyao vilikuwa vinaponya watu, watu wenye mapepo wanapona na hivi. Sasa katika siku hizi za mwisho, Mungu kwa upendo wake anamtumia Mchungaji Chris kuwarahisishia wateule na watu ambao wanafuatilia Injili ya Yesu Kristo namna nzuri ya kumjua Mungu na hekima nzuri ya kulijua neno la Mungu. Na kupitia Rhapsody watu wamepona, watu wameokoka, watu wamekuza makanisa, yani watu wameongezeka katika ibada, na la msingi sana wamempa Bwana Yesu maisha yao. Na wewe pia kama hujampa Bwana Yesu maisha yako, huu ni wakati mzuri sana wa kuweza kujikabidhi kwa Bwana, kwa sababu Bwana Yesu alimwambia Nicodemus kwamba mtu hata urithi ufalme wa milele kama hatazaliwa mara ya pili. Na hii inatokana na wewe kuweza kulisikia neno. Hebu turudi sasa kwenye tafakari yetu leo. Mtu wa Mungu hapa anatuambia kwamba Mungu huangalia moyo, anaangalia nia ya ndani ya moyo, makusudi ya ndani ya moyo. Na kila mtu anachopanda, chochote anachopanda mtu ndicho atakachovuna. Na neno liko halisi. Nachukua mfano halisi tu kwamba huwezi kwenda kupanda mahindi ukakuta Unaota vile, au umepanda miwa au unaanza kuvuna karoti. Hapana, anachopanda mtu ndicho anachovuna. Lakini kwa kile kipengele cha Mungu huangalia nia. Moyoni mwako unapofanya maamuzi, nia yako hasa ni nini? Kwa sababu atukuzwe Mungu kwamba kwa wema wake ameficha mioyo ya watu. Kama angeifunua ikadhihirika kwamba huyu mtu anawaza nini, pengine watu wasingeweza kuvumiliana. Lakini Bwana Yesu katika mafundisho yake sasa, Bwana akagundua, akaperceive, Kiingereza wanasema, akajua makusudi ya mioyo yao, kwamba wanaelekea wapi. Kwa kuwa Mungu huangalia mioyo. Sasa hapa tunaambiwa kwamba tutakase mioyo yetu ili nia zetu za ndani ziwe safi. Nia ya ndani ikiwa safi, huwezi kupambana na watu, huwezi kutamani vitu vya mtu mwingine. Kaini hapa tumepewa mfano wa Kaini. Mungu aliitakabali sadaka ya Kaini, ya Habili, lakini Kaini akakasirika. Sasa Bwana hapa anamwambia, kwa nini una ghadhabu? Ghadhabu. Alafu anasema kwa nini uso wako umekunjamana? Ina maana nia ya ndani ya moyo ikiwa imechukia, usoni kunakuwa na shida. Hakuna namna nyingine utamuona mtu. Utamuona mtu kwa macho, lakini huyo unayemuona kule ndani halisi yake kuko vipi? Na Bwana akamwambia Kaini kwamba kama ukitenda vyema hutapata kibali. Kwa hiyo ina maana kama mtu anataka kibali cha Mungu ni vyema akatenda vyema. Anasema usipotenda vyema dhambi iko. Kwa maana hiyo dhambi huwa inamnyemelea mtu. Hapa tumeambiwa kwamba inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe. Dhambi, uasi unakutamani wewe. Na hapa anasema lakini yapasa kuishinda. Na mfano mzuri tulisoma katika tafakari zilizopita ni kuhusu Yuda Iskariote. Tulikuwa tunasoma maandiko hapa. Yuda Iskariote alikuwa na mlango. Hapa ndio tunasema dhambi iko mlangoni na kuotea. Mlango wake ilikuwa ni kudokoa pale kidogo fedha zile za mfuko ambao Bwana Yesu kwenye huduma ya Bwana Yesu ndio alikuwa mweka hazina. Kuna vitu vingi, kudokoa ni mojawapo au kuizi ni mojawapo, lakini kuna vitu vingine, tamaa za mwili kwa mfano. Tamaa za mwili. Biblia inasema mtu amwangalie mwanamke kwa kumtamani tayari amekuwa amezini. Hivyo vitu vyote ni vya kimwili. Sasa Mungu huangalia nia. Kwa hiyo unaweza ukapita mahali haka, mimi sikugusa mke wa mtu, oh mimi sikufanya hivi, lakini ndani yako unawaza nini? Ndio maana hapa neno linatuambia kwamba ni vizuri kulinda mioyo yetu, tuweke mioyo yetu sawa. Hata katika Mithali neno linasema ulinde sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Kaini akamuua ndugu yake Habili. Esau akadharau uzaliwa wake wa kwanza. Mungu anakupa kitu, anakupa neema, anakupa ulinzi, anakupa wokovu. Unaona ni sawa tu. Yaani unauchukulia kikawaida au juu juu. Roho wa Mungu na atusaidie kuyaelewa maandiko haya na kuweza kuishi kwayo. Kwa sababu bila kulielewa neno hivi vizuri, unaweza ukadhani unachofanya ni sawa sawa. Mungu huchunguza mioyo. Daudi alikuwa na moyo safi. Biblia inasema kwamba moyo wa Daudi ulikuwa ukiambatana, ukimlingana Bwana. Mungu alimpenda Daudi kwa sababu moyo wake ulikuwa unamlingana Bwana. Kwa hiyo kumlingana Bwana maana yake nini? Kujielekeza kwa aina zote, kwa hali zote, kwa kujitoa kikamilifu kumtazama Mungu na kuishi kulingana na neno lake. Kuna mfano mmoja mtu wa Mungu aliutoa wakati Ibrahimu alipotembelewa na wale watatu, wageni watatu, mmoja wapo akiwa Mungu, alafu wale wawili wengine walikuwa malaika. Bwana aliposema naye akamwambia, mwakani majira kama haya utakuwa na mtoto wako mwenyewe. Sara mke wake Ibrahimu alikuwa kwenye hema ndani, aliposikia akacheka. Na Biblia inasema sasa, na uzee huu nitaweza kupata mtoto kweli? Yaani ile cheka ya Sara haikuwa, ilikuwa anasema ni kama vile anasema tu, lakini hiki kitu hakiwezekani. Yaani kama vile Mungu anasema tu, hiki kitu hakiwezekani. Bwana anamuuliza Ibrahimu, kwa nini Sara amecheka? Sara anasema sikucheka.
Bwana akamwambia, lakini umecheka. Angalia upendo wa Mungu pale. Angeweza kufanya kingine, lakini si tabia ya Mungu kuangalia ndani mioyo, afu anaangalia namna anavyoweza kukusaidia. Ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa neema nyingi, ni Mungu wa huruma kuu, ni Mungu wa fadhili nyingi. Yaani upendo wake unazidi maelezo. Sasa tukiwa na nia safi mioyoni mwetu, inatutia katika ule uhalisia, kuwekana sawa katika baraka za kimungu. Hapa ndio anasema kwamba ukiweka moyo wako sawa, ndio inakuwa sababu ya baraka yako, kupandishwa kwako cheo, nafasi yako katika mpango wa Mungu, inakuwa imeungamanishwa na jinsi unavyoheshimu mambo ya Mungu na kuitakasa kweli ndani yake. Anasema usibadilishe ama usiuze urithi wako wa kiungu kwa sababu ya mambo ya kidunia. Wakati mwingine unashikwa na mambo mengine mengi. Kwa mfano, Mungu ametuambia tufanye kazi, mambo yote tunafanya, lakini tumtangulize yeye. Biblia inasema anasema utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mambo mengine yote utazidishiwa. Kwa hiyo kama moyo wangu utamlingana Bwana na kumtafuta na kumweka nafasi ya kwanza, mambo mengine yote nitazidishiwa. Sasa anaposema usiubadilishe urithi wako wa kiungu kwa sababu ya mambo ya kidunia, angalia unavyofanya mambo yako. Kuna siku hapa nilikuwa nashuhudia dada mmoja katika mtaa karibu na hapa kwangu. Nikamuuliza, dada, waenda kanisani? Akasema mimi siendi kanisani. Nikamuuliza kwa nini? Akasema na mambo ya kodi hizi mbalimbali na ankara na kila kitu zinazo nidai hapa, nitamwachia na nani atanilipia? Nikamwambia Mungu ametupa muda wa kufanya kazi, alafu pia ametutaka tumwabudu. Unajua Mungu haishi kwa ajili yetu, sisi ndo tunaishi kwa ajili ya Mungu. Akasema hapana, mimi hivi, hapana mimi. Mimi nikajifunza neno kutoka kwake. Unajua mambo ya kidunia yanaweza kukushika vizuri sana, na sababu zako zote zikawa, wazungu wanasema au kwa neno la Kiingereza genuine, yani zinaonekana za kweli. Yani labda kazi ilikushika sana, labda unajua nasoma shule siwezi kwenda kanisani, au ngoja kwanza nimalize haya ndio nitakuja kuokoka. Kuna sababu ziko nyingi nyingi, lakini kumbuka kwamba uzaliwa wa kwanza anaotupa Mungu ni uzaliwa wa kumwamini Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi, na kuyaweka mambo ya Mungu, kuyapa kipaumbele. Kuyapa kipaumbele mambo ya Mungu, neno la Mungu, maombi, ushirika pamoja naye, ibada za kumwabudu, kwa sababu alituumba ili tumwabudu yeye. Alituumba ili tuwe vyombo vya sifa kwake. Sasa ukiona mambo ya dunia hii yanakushika, yanakukamata namna hiyo, jiulize mara mbili tatu. Na mambo ya dunia ni yapi? Shughuli ziko nyingi. Shughuli ziko nyingi zinakukamata. Ukitaka kufanya mambo ya Mungu, ukitaka kusoma Biblia, ukitaka kwenda kanisani, ngoja kwanza nifanye. Ukitaka vitu vingi. Lakini Mungu angalia nia ndani ya moyo. Lakini tukimtanguliza yeye, na yale mengine yote yatafuata. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri kama tukajiweka sawa sawa, tukajipanga sawa sawa na kuthamini mambo ya kiroho na kutembea kwa unyoofu wa moyo na kuheshimu neno la Mungu. Haleluya. Tukijua kwamba urithi wetu katika Kristo ni wa thamani na wa milele. Kwa hiyo mioyo yetu inakuwa imetulia kwa Mungu na katika thawabu ya milele ya matendo ya haki katika jina la Bwana Yesu. Haya yanatusaidia sisi kujipanga sawasawa na Mungu anavyotaka tuwe. Hapa tunaambiwa kwamba funzo liko wazi. Unaweza kuwadanganya wanadamu, lakini huwezi kumdanganya Mungu. Yeye hupima mioyo. Kwa hiyo ukiwa na sababu yoyote, anakuangalia. Anakuangalia ndani ya moyo. Na Biblia inatuambia kwamba tusijidanganye. Kila mtu apandacho, kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia napanda nini kwenye maneno yangu, hasa maneno. Kwa sababu maneno ni vitu. Ukisema neno ni vitu. Unakuja kanisani, hapana, nitakuja, alafu huji.
Maanake hui mtu wa maneno yako. Tunaonywa hapa kwamba lazima tuheshimu na kuruhusu haki ya Mungu itende kazi. Tuyape kipaumbele mambo ya Mungu. Tuyathamini mambo matakatifu, mambo ya kiroho. Tuthamini ucha Mungu. Kwa sababu bila kufanya hivyo kabla nikuage nitakupa mfano moja. Hizi simu hizi tulizo nazo, labda hili litakusaidia huko mbele. Hizi simu tulizo nazo, Mtu anaenda na simu kanisani, huzimi ama kwa sababu ni tunasema ni distraction. Huzimi, anapiga mtu simu, mahubiri yanaendelea, unatoka unasema halo halo. Yani kama unaweza, na najua unaweza, manake mitandao siku hizi inashika kila mtu. Kama unaweza, ni vizuri kutumia Biblia yako ambayo haina vikwazo. Na unapoenda kanisani unataka kutumia Biblia, tumia Biblia, usiweke data. Usiweke data. Kama unaweza kupata Biblia yako, tumia Biblia isiyotumia data. Kwa sababu ukiweka data ni distraction. Unataka kusoma Biblia, mara mtu kwa kutumia ujumbe. Unataka kufanya hivi na wewe. Kwa hiyo concentration, yani ule mkazo wa kufuatilia neno la Mungu unakuwa haupo. Mungu anataka tumpe umakini wetu wote. Anataka tumpe muda wetu wote. Kwa hiyo inapofika muda wa Mungu, hata kama ni nyumbani kwako, weka simu pembeni au kiweza zima. Hata kama unafanya, weka pembeni, mpe Mungu, mpe ile attention, mpe ile ule umakini kwa ukamilifu wote, kwa sababu naye anaangalia mioyo. Hili ni swala la kujifunza sana. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Muda umetutupa mkono. Nikutie moyo tu kwamba Mungu anatupenda. Kila wakati neno linapokuja, linakuja kwa ajili ya faida yetu. Na kwa namna rahisi kabisa, kila siku sikiliza tafakari ya neno la Mungu, Sauti ya Rhapsody, au ukiweza pata nakala ya kitabu cha Rhapsody. Inapatikana. Kama unataka kupata kitabu kile, usisite kuwasiliana nasi. Unakuwa nacho kwa mwezi mzima. Hizi tafakari tunazojifunza unaikuta huko. Lakini kama kwa namna moja ama nyingine huwezi kupata, basi endelea kufuatilia Sauti ya Rhapsody. Kama hujampa Bwana Yesu maisha yako, na kukaribisha, sema sala hii baada yangu. Hili nalo ni la muhimu mno, ili kusudi uweze kuzaliwa na kupokea ufalme wa Mungu. Sema, O Bwana Mungu, nakuja kwako katika jina la Yesu. Ninaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Na kwa kinywa changu sasa hivi ninakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia hii leo. Na kwa imani katika moyo wangu ninapokea uzima wa milele ndani ya roho yangu. Nimezaliwa mara ya pili. Haleluya. Kama umesema sala hii kwa dhati ya moyo baada yangu, ukimaanisha Mungu anaangalia moyo kama tulivyokuambia. Kwa hiyo karibu katika familia ya watoto wa Mungu, katika ufalme wa Mungu. Ninakuombea baraka za Bwana, ninakuombea Roho Mtakatifu akuongoze na kukushikilia na kukufundisha neno lake kwa ushindi, ili uweze kusimama katika imani, katika jina la Yesu. Amina. Tuandikie, umempokea Bwana Yesu, unataka kufadhili Injili, una maswali au unataka nakala ya Rhapsody, tuandikie alama kujumlisha 255 766 444 996. Mungu Baba ali hai akubariki.